Big Sunday Live.
On to the next one real quick. Vanessa na Jux, hold up a little bit.
Oh no. This is not fair, you guys.
It is fair.
Hii sio fair jamani.
Vanessa na Jux, Vanessa na Rotimi.
Sasa Vanessa na Jux, Vanessa na Rotimi. I think Vanessa na Rotimi kwa sababu this is her future and shout outs to her, wishing her all the best. She looks happy.
Oh
Yeah.
No.
yeah.
Yeah.
On to the next one real quick. Pale kuna kocha.
You know what? Usiseme hivyo. Yani nyumbani ni kocha, team kocha all the way.
Oh yeah.
You know what? This is not even a competition.
Oh yeah.
Kocha, kama unaniapiza basi.
Sinia, kama unatoa pizza basi
Kama unaniapiza basi.
inatosha.
All right, on to the next one real quick.
Nyumbani. Ha.
Pale kuna wali maharage na kule kuna chips yai.
Unajua zege mimi hata na chai nakula. Mimi wali maharage napenda. Sema tu hii picha yenu huu sio ule wa Uswahilini, huo hujanoga. Ndio maana nachagua zege. Lakini mimi ubwabwa hata na ndimu mimi napenda. Yaani mimi ubwabwa chips mayai ndo yani Mungu wangu ndo ugonjwa wangu.
Yeah. Ubwabwa.
Kwa hapa taacha wali maharage kwa sababu tu ni wa kizungu sana nao. Umekaa kihoteli. Mimi nataka ule, you know. Kwa nitaenda kwenye zege.
Kwa Uswahili ni kabisa.
Zege hapo.
Nazi saba.
All right, on to the next one real quick. Let's go.
Okay. Hapo kuna Mama Khadija Omar Kopa, pale kuna Bikidude.
This is not fair.
Hapa tunazungumza upande wa taarabu. Kwa upande wako, nani unamkubali zaidi au nani alikuwa mkali zaidi au nani mkali zaidi wa taarabu?
Okay. I mean,
Bikidude, Bi Khadija Omar Kopa. Hapa tunatoa umama sasa kwanza.
okay, sawa, haina shida.
Yes.
With all due the respect, rest in peace to bibi yetu Bi Kidude, but personally kwa inspiration, kwa sababu nimekuwa nikiona, nikijifunza performance na nini, I'm gonna have to go with my mother, kwa sababu hata hichi mnachokiona hapa nimechukua theluthi yake, you understand? Na katika icons watatu au wanne watano naosema wanani inspire, mmoja wapo akiwemo mamangu mzazi, ndo wa kwanza actually, ndo role model wangu wa kwanza. Kwa in this I'm gonna go with Khadija Kopa. Yeah.
Oh yeah, on to the next one.
Okay.
Hazijaisha.
Bado tunaendelea.
Oh no, this one I'm not choosing kwa sababu no, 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 no.
Lizer, S2 Keys. No, no, no. Lizer and S2 Keys.
No. No, mnaniharibia kazi.
No,
No, no, no, no, no,
Sijui
no, no.
no, no. Ndio maana inaitwa picture challenge.
no, no. Oya, ni ueni, sichagui.
It's a challenge. It's a challenge.
Lazima uchague mmoja.
Lazima uchague mmoja.
You know, kama sijachagua tunalala hapa au?
Lazima. Ndio.
Yeah.
Tulale.
Ah, tukeshe hapa.
Lizer Estukizi Zombie.
So kids.
Yeah. Producer gani hapo unamkubali?
Producer gani mkali?
Kama tunakuapiza,
Yaani kama kuna godoro kitanda mngeleta tukalala.
Godoro
Sichagui.
kama tunakuapiza
limelekwa maji.
Basi. Hii shida mnanitafutia sio nzuri kwa sababu hakuna nyimbo inapita bila kupita kwa Lizer.
Sio shida.
Cha kwanza. Na Lizer katika watu ambao walifanya kazi kwenye circumstances ngumu sana kipindi my EP natoka, alikuwa anaumwa corona, akamix bado EP yangu. Alikuwa hospitali akati anaimix EP yangu. Na S2kizzy ni producer ambaye nina ngoma naye nyingi sana. Kwa hiyo yani hii shida mnaonitengenezea. Wala
Hatukutengenezei shida actually, nataka kusikia.
basi katika 10.
Okay, let's flip this way.
Aha.
Hawa wote unaweza usichague nani unamkubali zaidi, lakini nani unakuwa comfortable naye sana kufanya kazi, though wote ni wakali.
tutalala hapa ndugu zangu.
Magodoro hatuna na magodoro yamelekwa maji.
Hili swala lishakuwa gumu kwa hapo sichagui. Kwa sababu yani jamani sasa nitachagua nani?
Ambaye ni mna chemistry, ni mna click too fast vitu.
Wote. EP yangu ya kwanza almost yote amefanya Lizer.
Oh yeah.
Na nyimbo zangu zinazofuata no way.
Si inaenda kwa Lizer.
Yani jamani naomba tu mniache.
Yes way. On to the next one.
No.
Kwamba tumemwachia kabisa Omi.
Kumbe vitu vinawezekana ukigoma.
Omi kwamba tumemwachia kabisa.
Pale kuna mwanaume Chibonge na pale
Ah, Kibonge atatua. This is easy. Yani kaka pale.
unaenda
Yule kule.
kwenye mapaki ya kutosha.
Ni kitu bwana. Yani kwa kweli, yes, you know, that one.
That one, huh?
I'm sorry.
Ray, we are very sorry kiukweli. Ni kweli najua partner itakuwa imekuumiza, imekuuma, lakini hakuna namna, ameenda kule.
Wewe. Wewe. Unajua
Mazoezi partner, mazoezi. Najua itakuwa imekuumiza.
wewe sikiliza.
Hatukuapizi. Najua imekuuma.
Siku zote vibonge tuna pesa, ndio maana tunaishi Masaki.
Lakini Kwani sisi tumezungumzia pesa jamani?
Ni kweli, lakini ni kweli.
Kwani sisi tumezungumzia pesa?
We got money.
No.
Alafu sisi, sikiliza basi.
Tumezungumzia mwili. Partner, mimi nakwambia kila siku, Ray, fanya
Jamani,
Mwache Ray.
mazoezi partner.
sisi hatuhitaji six pack.
No, no, no.
Na kushika mpaka mkono twende.
Naomba nikutetee kakangu. Kama ingekuwa ni picha yako pale, yule angeenda, yani yule. Yani wewe.
Alafu sikiliza, sisi hapa tuna one heavy pack, six pack za nini?
Yani angeenda zake.
Sita zote za nini? One heavy. One heavy. Adeleke mtoto Masaki.
Kuja kuniua Ray.
Make some noise.
Ameona apindue.
Oh yes.
Big Sunday Live.
Nataka kujua, nataka kusikia pia kutoka kwako. Hii ndio sababu ambayo imepelekea sasa hivi hutaki Diamond aitumie ile mbroke. Kwa sababu mwanzo ilionekana ulimruhusu atumie kishikaji kama brother, lakini sasa hivi ni kama Dully inaonekana unakaza sasa, unataka kwamba dogo sasa inabidi tukae kibiashara zaidi. Hutaki tena aitumie. Na inasemekana kulitakiwa ataniambia mimi nitakutana naye wapi?
Ndivyo alivyokuambia. Alikwambia, wewe alikwambia nani?
Mimi nakutana naye wapi?
Hayo maneno nani alikwambia?
Dully, mimi nafanya research bro.
Haya, waliokuambia ni kina nani?